Simba iko Ivory Coast kwa ajili ya mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya vigogo wa soka nchini hapo ASEC Mimosas, lakini wekundu wa Msimbazi hao wamepewa faili zima la wapinzani wao na AUBIN KRAMO. AUBIN KRAMO ni mchezaji wa Simba aliyesajiliwa mwanzoni mwa msimu huu akitokea ASEC Mimosas, lakini hakupata nafasi ya kucheza kikosini hapo kutokana na kuandamwa na majeraha, jambo lililowafanya vigogo wa Msimbazi kumwondoa kwenye orodha ya usajili hadi msimu ujao, huku wakiendelea kumpa huduma na stahiki zote muhimu akiwa jijini Dar es Salaam. Simba imemwacha AUBIN KRAMO hapa nchini, lakini imeondoka na maoni yake namna ya kushinda mchezo huo kutokana na uzoefu wake na ASEC Mimosas, kwani alikulia kwenye academy ya timu hiyo kabla ya kwenda kupata uzoefu kabla ya FC San Pedro na African Sports na baadaye kurejea kikosini hapo na kufanya makubwa aliyowashawishi viongozi wa Simba na kuweza kumsajili. AUBIN KRAMO amesema kwamba ASEC Mimosas ya sasa ina wachezaji wengi vijana na wenye ndoto za kusonga mbele zaidi kisoka, hivyo watacheza mechi dhidi ya Simba kwa nguvu zote ili kuonekana na kuwataka Simba kuwa makini. Aidha, AUBIN KRAMO amewaeleza Simba kutumia vyema pengo la mshambuliaji Sankara Karamoko aliyekuwa tegemeo kikosini hapo, lakini mwezi Januari akauzwa kwenda Wolfsberger AC ya Australia. ASEC ni timu nzuri na ina wachezaji wenye uchu wa kufanya vizuri zaidi, hilo linawapa nguvu ya kupambana na dakika zote 90 ili waisaidie timu pia na waonekane. Simba ina nafasi ya kushinda. Matumizi ya mapengo yaliyopo kwa ASEC yanaweza kuisaidia Simba kushinda na kuongeza alama, amesema hivyo AUBIN KRAMO. Wakati AUBIN KRAMO akisema hayo, rekodi zinapigilia msumari. Karamoko alikuwa mchezaji hatari zaidi ndani ya kikosi cha ASEC kwenye mechi za hatua ya makundi, kwani katika mabao 7 timu hiyo iliyofunga amehusika na 5, akifunga 4 na kuassist 1 ndani ya dakika 89 pekee alizotumika kwenye hatua ya makundi msimu huu. Karamoko aliassist mechi dhidi ya Simba kwa bao la Segre lililowapa ASEC sare ya ugenini, kisha kufunga bao pekee wakati Wydad ikizimwa ugenini, kisha kufunga mabao mawili kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Jwaneng na kutupia moja nyumbani waliporudiana na Jwaneng iliyoifumua 3-0. Mabao hayo yamemfanya nyota huyo hadi anaondoka ASEC ndiye kinara wa mabao wa hatua ya makundi akiwa na mabao 4, akifuatiwa na Pacome Zouzoua wa Yanga mwenye mabao 3. Hivyo kuondoka kwake huenda ikawa ni afadhali kwa Simba, na sasa itawekeza nguvu nyingi kwenye kuwazuia Pacome na Mahfouz wasicheke na nyavu licha ya kwamba wamekuwa na kiwango kizuri pia. Simba leo usiku itafanya mazoezi ya mwisho kabla ya kesho saa 4 usiku kuingia uwanjani kucheza mchezo huo muhimu. Simba na ASEC dhidi ya kundi B sambamba na Wydad na Jwaneng Galaxy, na ASEC inaongoza kundi ikiwa na alama 10 ikifuatiwa Simba yenye point 5, Jwaneng ikikaa nafasi ya 4 na alama 4, huku Wydad ikiburuza mkia na alama 3.